Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi bila break. Tumekubaliana?
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo yameanza kuharibika tena upande wa Kibera, Nairobi County. Guys, vijana wamejam, Gen Zs wamejam completely. Na hao vijana ndo wana claim ya kwamba pia wanataka kuongozwa na vijana in 2027. And wamejam wakati ambapo William Ruto amekuwa pale kwa ile project ya Kibera. William Ruto ameonekana akihutubia hawa residents wa pale, telling them that very soon, very soon tutakuwa tuna launch hizi nyumba. Na wale residents wakati ambapo walikuwa wameitwa pale, walijua wanakuja kulaunch na rais kuambia hizi nyumba zinakamilika lini, because walikuwa na expect this week hizi nyumba wao waweze kuingia. But no, Rais William Samoei Arap Ruto ni mtu wa kusema pasipo kutenda. Unaona watu wangu, so ameamua kusongesha 2026 ndo zile siku ambayo yeye atakuja kulaunch hizi nyumba, na by doing that hawa jamaa wamejam completely, and that's why unaona William Ruto is forcing, saying that wangapi wanasema 10 bila break. Na usisahau ya kwamba guys, kuna huyu mama amekuwa spotted. Kwa hii video sijaribu kuswipe up guys, nataka uangalie tu venye mambo yameharibika, mambo yanaendelea kuchemka, barabara zinaendelea kufungwa upande wa Nairobi County, ili Rais William Ruto asijaribu kuingia tena kwa miradi nyingine kusema kwamba yeye amekuja kulaunch hii, na ili hali wakati ambapo anaingia pale baada ya kulaunch hizi projects, wale watu wa mbali ndio wanakuja kufanya nini? Kuingia pale. Watu ambao wamekuwa wakitolewa pale hawaingii kwa hizi manyumba. Unaona watu wangu, hiyo ndo kitu na ambacho residents wa pale Nairobi wamejam completely. Kama ile incident ya Mukuru, wakati ambapo uliona watu walianza kulalamika na walikuwa wamelipwa pia kuattend hiyo launch ya William Samoei Arap Ruto. So pale guys, mambo yameharibika, mambo yameharibika zaidi. Na baada ya wewe kuangalia William Ruto akihutubia hawa residents, utakuja kuona kwamba baadaye hawa majamaa wanaanza kusema kwamba tulipewa 500 500, but hakuna mtu atavotia William Ruto kura in 2027. Sisi tumekuja hapa after money. Unaona watu wangu, so mambo yamechemka, and show me like video ili kuonyesha una support hii channel. Anasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Kwa hivyo guys, first of all nataka usikize kwanza mauongo ya William Samoei Arap Ruto, kisha tusikize residents wa pale wameanza kusema kwamba walipewa 500 Kenyan shillings ili wa attend, na kisha uangalie huyu mama pia amekuwa akiwa captured kwa kila launch ya William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, sikiza.
Aya, watu wa Canaan hoye! Canaan hoye! Kibra, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa leo kwa sababu mnajua kuna program inaendelea hapa. Wakati nilikuja kulaunch hii mambo ya housing ya Soweto B, si ndio? Mimi niliwaambia ya kwamba hiyo ni awamu ya kwanza. Hapa hii Kibra hii Soweto hii, mimi niliwaambia kwa mapenzi ya Mungu, hii Kibera slum tutaibadilisha iwe estate, si namna hiyo? Na sura ya Kibera kubadilisha au kubadilika kutoka slum mpaka estate, tayari mnaona sura yake hapa imeanza kubadilika. Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni, mbali na hizi manyumba 4,000 na karibu 500, sasa nilikuja miezi miwili iliyopita pale Southlands katika Kibera hii, pale Southlands tumeanza kujenga nyumba zingine 15,000.
Yaani mara tatu ya hii inaendelea hapa. Mnanielewa? Na leo hapa nimekuja kwa sababu wakati nilikuja pale niliwauliza wakaaji wa hapa Soweto C na D, nikawaambia tutakubaliana na nyinyi ya kwamba hii sehemu ya C na D vile vile tunataka kuondoa slum hapo, tuwajengee manyumba kama hii. Na nyinyi mulikubali. Leo kazi ya enumeration inaendelea hapa, si ni kweli? Tayari wananchi 11,000 wameandikishwa. Kila mmoja wa hawa wananchi 11,000 hapa ndani utapatiwa card ambayo itaonyesha kwamba wewe umekuwa mkaaji wa hapa slum. Namba ya kwanza. Alafu namba ya pili, hiyo card ndio itakuwa tikiti yako ya kupata nyumba hapa wakati tutaikamilisha. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kwa hivyo hii kazi tunamaliza ya enumeration. Ilikuwa ikamilike Jumamosi, lakini nimeambiwa ya kwamba wananchi bado ni wengi. Kwa hivyo nimesema iendelee kwa siku ingine mbili mpaka kila mwananchi afikiwe. Tunaelewana jameni? Na ni kwa sababu nilisema hivi ya kwamba hii Kenya lazima tuwe na usawa, na nilisema ya kwamba hii slum hatutaifanya upgrading, tutafanya eradication. Slum iondoke hapa Kibra. Na mimi nataka niwahakikishie sawa sawa, kama mulikuwa na taswishi ya kwamba hiyo kazi tutafanya, munaona hizi manyumba inaendelea. Si niliwaambia tutajenga? Inaendelea ama haiendelei? Si inaendelea? Na vijana maelfu wanafanya kazi hapa, si vijana ndio wale, na wanaendelea na kazi. Sasa nyinyi vijana wengine ambao mko hapa, mpango ya C na D tukikamilisha hii enumeration, nyinyi vijana mjipange, tunaenda hapo kuanzisha ujenzi kama huu, nyinyi mupate ajira, tujenge manyumba, tuondoe slum, wananchi wa hapa waishi kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Kibera hoye! Mimi nataka niwaulize sawa sawa, wakati mimi nilisema tutakuwa na program ya affordable housing na tutahakikisha ya kwamba kupitia kwa hazina ya housing fund ambayo inatokana na housing levy tutabadilisha makao ya wananchi, tuwatoe wananchi kutoka mahali pachafu, mahali pa sewage, mahali hakuna stima na maji na barabara, na tuwapeleke na tuwaweke katika manyumba ya ghorofa kama hii. Watu wengi hawakuamini, lakini mimi nataka niwahakikishie, ni ahadi yangu, ni ahadi ya serikali hii, na mimi nitahakikisha ya kwamba tumetimiza ahadi yetu kwa wananchi wa Kibera na kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza, Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Si ni mawingu? Hapa munaona mawingu ama hamuoni mawingu? Inaonekana haionekani? Si manyumba inaendelea? Na nimewaambia watu wa Kibra, Mimi nimesema hatuna nafasi na siasa kila wakati. Hatuna nafasi na siasa ya chuki, na siasa ya ukabila, na siasa ya kisirani, na siasa ya makasiriko. Na ndio tumekubaliana, si ndio? Tumekubaliana kuna watu wa kazi bila break na kuna watu wa siasa mfululizo. Nyinyi watu wa hapa Kibra, watu wa Soweto, nyinyi ni watu wa kazi bila break ama siasa mfululizo? Nyinyi ni watu wa gani? Ate mnasema kazi? Ate mnasema kazi bila break? Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi bila break. Tumekubaliana? So mimi nataka niwaambie, ule contractor anaendelea na hii kazi, mimi nitamkaza ili mwaka ujao kabla wa mwezi wa 5 nihamishe wananchi wakuje kuishi kwa hii manyumba. Next year by May nataka wananchi wao wameishi hapa ndani. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Manyumba ilikuwa inajengwa so nasikizeni ndugu zangu, sio hapa Kibera peke yake kazi hii inaendelea. Juzi mliona nikiwa kule Mukuru, ni kweli ama si kweli? Kule Mukuru kazi inaendelea, hapa Soweto kazi inaendelea, sehemu nyingi karibu sites 200 Kenya mzima kazi inaendelea, kwa sababu tunataka kuondoa wananchi kwenye mahali pachafu, mahali hakuna barabara na stima na maji na choo, tuwainue watoke kwa slum waingie kwa nyumba kama hii. Ile mpango ya bottom up, kutoka slum mpaka kwa ghorofa juu, ni mpango ya bottom ati bottom ati bottom ati bottom ati bottom. Sio mpango iendelee. Wakati nilisema watu walikuwa wanafikiri ni hadithi, watu walikuwa wanafikiri tu ni slogan ya siasa. Sio slogan ya siasa, ni maisha ya wananchi tubadilishe. Kwa sababu hiyo, wacha mimi niseme asante sana. Mimi nataka niwaambie wananchi, wale officers wangu wa serikali wako hapa, watangojea mpaka kila mwananchi ahudumiwe, kila mwananchi apate kadi yake ya enumeration. Ndio wakati tutakuwa tunapatiana manyumba, kila mtu ambaye ametoka kwa Islam watakuwa priority number 1 ili wapatiwe manyumba ya kuishi, na wale wengine watafuata baadaye. Lakini priority ya kwanza ni wananchi ambao wanaishi hapa kwenye slum. Kibera hoye! Soweto hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee? Bas, niko na ndugu yangu gavana wa Nairobi yuko hapa. Na mimi nataka nimshukuru huyu gavana. Ile approvals yote tulikuwa tunahitaji kwa hizi manyumba alitoa chap chap. Maneno ingine yote ambayo tunahitaji hapa wanafanya pamoja. Na nimshukuru Bia Jalash. Huyu mbunge wetu huyu wa hapa Lang'ata ni mtu muungwana sana. Ametusaidia kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanapangwa vizuri. Na tunaendelea tukiwa pamoja. Asante sana. Wacha nimpatie Sakaja.
Unaona guys, so mambo yamechemuka, and that's why unaona even huyu Murkomen, unaona serikali ya William Ruto imeanza kupigana enyewe. So utakuja kuona kwamba Murkomen pia ameanza kushambuliwa na Cherargei. Hawa ni watu close ally wa William Samoei Arap Ruto. Wameanza kushambuliwa because now unaona Murkomen alikuwa anatuambia kwamba ambapo watu walikuwa wanakufa pale Narok, walikuwa shooted by bullets.
Murkomen alienda pale akasema kwamba yeye anafanya uchunguzi ya hawa watu waweze kukamatwa. And up to now hakuna mtu aliweza kukamatwa. And that's why Cherargei now coming attacking huyu Murkomen kama Interior CS. Angalia mambo.
Statement by Senator Okoiti Okiya Omtatah Andrew on the issue of state of investigation into Angata Baragoi killings in Narok County. Mr. Speaker, in as much as we continue to send our deepest condolences and empathies and sympathies to the people of Angata Baragoi, it is sad that after they are buried, their issues have been forgotten. Mr. Speaker, you saw even the disanage, 41 people are yet to be recovered. A few people were killed the other day in Todonyang, Mr. Speaker. It is very unfortunate that this country, the DCI, is efficient only when they are pursuing politically expedient cases as opposed to pursuing criminals, Mr. Speaker. And you remember even, Mr. Speaker, on this issue of Angata Baragoi, there is much more than meets the eye. Because this is the protection of grabbers of land in Angata Baragoi, Mr. Speaker. We need to be told who is behind these killings. Mr. Speaker, it was an open fire. How do you open fire in unarmed, peaceful citizens who are protesting against land grabbers, Mr. Speaker? The land grabiosis disease must be stopped in this country. Even IPOA, Mr. Speaker, no one has been arrested up to date. Yet the bullet that was being used to shoot these people, postmortem was done. Mr. Speaker, we must be told as the families continue to grieve what the government is doing, Mr. Speaker. And it is very unfortunate because even the Ministry of Interior, led by Cabinet Secretary Murkomen, gave us a bravado statement when he was in North Rift by saying those people wanted to attack the police. How can you attack the police with hands and stones? And that is why I said transferring incompetence to Ministry of Interior is dangerous because you lose lives. The roads, when they are stolen, it can be fixed at a later date, Mr. Speaker. You have seen even he has sponsored the grabbing of Masalani land in Tana River, Mr. Speaker. How do you go and grab land? This minister must be called out. He is embarrassing all of us who are in government. In fact, it's the Murkomen must and should resign. Mr. Speaker, even he is now sponsoring MPs to attack me, Mr.
Okay, Majority Leader, what is your point of order?
Speaker, instead of fighting
No.
Senator Fernandes, there is a point of order.
issues of insecurity.
Mr. Speaker, Senator Cherargei is not a first-term legislator. And even a first-term legislator by now understands and knows the standing orders of this House. If he wants to discuss the conduct of the cabinet minister, he knows what he needs to do. Number one, he knows that he needs to bring a substantive motion to you together with the issues, and then we can have a discussion and look into the conduct of any minister, because nobody is above scrutiny and everybody must be scrutinized. What we must stop, Mr. Speaker, is a conduct that is becoming the norm in this House, where people want to use the privilege of the floor of Parliament to malign and personalize attack against other citizens of this republic. That we cannot tolerate, Mr. Speaker. It is not honorable, it is not right, and it cannot be accepted. Did you hear Senator Cherargei say that CS Murkomen, I don't know, has organized land to be grabbed, I don't know where? Can he either table evidence to support his claims, Mr. Speaker, or withdraw? Because that should never be left in the records of this House, Mr. Speaker. No.
Now, Senator Fernandes,
Yeah, and apologize, Mr. Speaker, sorry, and apologize.
you either substantiate your allegations or you proceed to withdraw and apologize.
Mr. Speaker, I need your guidance because the Gazette notice was signed by the Cabinet Minister of Interior. I thought it is judicial notice.
I am referring to the statement that you've made.
No, Mr. Speaker, let me substitute and withdraw that word, the grab, and say he gazetted.
And apologize. Proceed, you've apologized, proceed to
Yeah, well, let me proceed. But Mr. Speaker, you have to appreciate that incompetence and corruption fights very, very seriously, Mr.
Senator Fernandes.
Speaker.
Senator Fernandes.
Mr. Speaker.
Senator Fernandes, take your seat. Take your seat. Senator Fernandes, you have to abide by the ruling of the Speaker.
Don't come up with your own ruling and proceed to abide by that ruling. A point of order has been raised against your allegations. And indeed, to that extent, that point of order is merited. Meaning you have two options. Either to substantiate. If you're unable to substantiate, you proceed to withdraw and apologize. Pick one option and proceed.
Mr. Speaker, I've already withdrawn the answer, and I have apologized by replacing with the word that it was gazetted. Mr. Speaker, let me conclude by saying the following. You know, that's the danger of incompetence and corruption. Mr. Speaker, we must call out these gentlemen. They are embarrassing everybody. Being killed, Mr. Speaker, and no one is taking it serious. I expected the majority leader.
Senator Wambua. Senator Wambua.
Thank you, Mr. Speaker. Speaker, these days I rarely agree with Senator